Pamoja na ubora wao awatake manabii hao muamini mtume huyu. Kwanza aliwathibitishia kwamba huyu nabii huyu atakuja kusadikisha vitabu mlivyo navyo nyinyi, lakini pia mnachotakiwa kwamba mumwamini nabii huyu na mumnusuru nabii huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa huyu nabii si bora, kulikuwa kuna sababu zipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwakusanya hawa manabii na kufunga nao mkataba na kuwataka wayatekeleze haya maagizo aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watukufu Islam, hii ni dalili ya kuonyesha kwamba huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume bora kulikoni manabii wengine, na tunapaswa sisi kama Waislamu kutukuza mazazi yake, lakini pia kumtukuza huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuwasifu waumini ambao waliomwamini mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema falladhina amanu bihi, anawasifu wale ambao waliomwamini mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'azzaruhu, kisha wakamtukuza, ay wa'azzamuhu, wakamtukuza mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile ambavyo jana dunia mzima ilikusanyika katika kumtukuza nani? Mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasaruhu, na kumnusuru mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni kunusuru yale yote aliyofundisha mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wattaba'u nura, na kuifuata nuru ambayo anzala maahu, aliyoteremsha Mwenyezi Mungu pamoja na mtume huyu, ambao ni nini? Ni Qur'an. Akasema kwamba watu hawa waliomwamini mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha waadhamuhu, kisha wakamtukuza mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuandaa hafla mbalimbali, sherehe mbalimbali, kumtangaza, kumsifu akhlaq zake, tabia zake mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kunusuru sunna zake. Watu hawa ni watu gani? Anasema ulaika humul muflihun, hao ni watu wenye kufaulu. Kwa hiyo hauwezi ukafaulu wewe kwa kumbughudhi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata siku moja. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina ma'ahu, na wale ambao aliokuwa nao enzi hizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao hawa ni masahaba. Anasemaje? Ashiddau 'ala al-kuffar, ni watu ambao waliokuwa wana nguvu zaidi ya makafiri. Tena katika sifa yao ruhamau bainahum, ni watu wenye kuoneana huruma wao kwa wao. Hii ni darasa ambayo tunapaswa tuichukue kama Waislamu. Ikiwa wewe ni Muislamu alafu hauna huruma na ndugu yako Muislamu, basi wewe bado haujakuwa mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ili uwe na sifa, ili uwe mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi lazima uwe na sifa ya kuwaonea huruma ndugu zako Waislamu, kama inavyosema Qur'ani kwamba ruhamaun bainahum, sifa zao ni kuoneana huruma wao kwa wao. Tarahum rukaan sujadan, utawaona ni watu wenye kurukuu, wenye kusujudu. Maana yake ni watu wenye kutekeleza ibada ya swala, wanamwabudu Mwenyezi Mungu ipasavyo. Kwa kufanya hivyo watafuta nini hawa? Anasema kwamba yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kila mtu. Akasema kwamba simahum fi wujuhihim, dalili zao au alama zao katika nyuso zao, min athari sujudi, kuna athari ya nini? Ya sijida. Na sijida uwezo ukaipata sharti ni mtu mwenye kufanyaje? Mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mwenyezi Mungu, dhalika mathaluhum fi Taurati, hao mfano wao upo katika Taurati wal Injil, na Injil. Kwa hiyo kwamba masahaba hawa tayari Injili imeshawazungumza sifa zao, lakini pia Taurati imeshawazungumza sifa zao. Kulikuwa kuna sababu gani tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuwazungumza kwenye Qur'ani? Hii ni kuonyesha kwamba hawa ni watukufu. Sasa ikiwa hawa masahaba watukufu wamezungumzwa kwenye Taurati, Wamezungumzwa kwenye Injili, lakini pia wanazungumzwa kwenye Qur'ani kutokana na utukufu wao. Pamoja na utukufu wao hawawezi wakashinda utukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunapaswa kumtukuza sana mtume huyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini ukijifananisha wewe na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huo ni ukafiri. Na wako watu wameangamizwa, wako watu wamehirikishwa, wako watu wamepata matatizo kwa sababu gani? Ya kujifananisha wao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawarani watu hawa. Anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhalika bi annahu kanat ta'tihim, hawa wamelaaniwa kwa sababu gani? Walikuwa wanawajilia wao rusuluhum, mitume yao, bil bayinat, kwa uwazi, kwa kuambia mambo ya kheri. Faqalu, lakini majibu yao yalikuwa wakisemaje hawa? Abasharu, hivi kiumbe, angalia kejeli, abasharu, hivi kiumbe tu, yahdunana, anaweza akatuongoza sisi? Yani kwa maana kwamba kiumbe kama sisi anaweza akatuongoza sisi. Sasa hawa ni wale manabii waliokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wao waliowafananisha na wao, walijifananisha na wao kwa kusema kwamba hawa si viumbe tu kama sisi, wanawezaje kutuongoza sisi? Hawa ni viumbe, hawa ni manabii ambao hawana ubora kidaraja ya kumpita nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pamoja na daraja zao kuwa si sawasawa na Mtume Muhammad, lakini pale ambapo walipobughudhiwa na watu wao kusema kwamba abasharu, hivi viumbe tu, yahadunana, wanaweza kutuongoza sisi, kauli hiyo fakafaru, ikawapelekea kufanyaje? Kukufuru, kwamba kwa wao ni makafiri. Kwa sababu gani? Wamewadogesha na kuwadhalilisha wale manabii ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatukuza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kauli ya kusema kwamba Mtume Muhammad hawezi mimi kuninusuru, huyu ni kiumbe kama mimi, Mtume Muhammad hatupaswi kumtukuza. Kwa sababu gani? Yeye ni kiumbe kama mimi. Wapo watu waliosema hayo, maneno hayo yakawapelekea katika nini? Katika ukafiri. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuwazungumza watu ambao waliokuwa na tabia ya kuwadogesha manabii wao. Anasema kwamba wako watu walisema kwamba qalu ma antum, wakasema kwamba ma antum, hamkuwa nyinyi mitume, illa basharun mithluna, isipokuwa ni viumbe tu kama sisi. Na hizi kauli zipo kwa baadhi ya watu wanasema kwamba wale ni viumbe.